Jukumu alilonalo mnyama Simba Sports hii leo ni kuhakikisha kwamba anampopoa Jwaneng Galaxy katika dimba la Benjamin Mkapa. Mambo tayari yalishaanza kupendeza nje ya dimba, biashara zinaendelea na wana Simba Sports wameshaanza kujisogeza katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Majira ni saa 6 kamili za mchana na bado watu wanaendelea kusogea, japokuwa idadi sio kubwa, pengine labda kutokana na muda wa mchezo kuwa ni saa 1 kamili za jioni. Nipo na Baby Meli ambaye yeye hufika mapema kabisa kuhakikisha kwamba anaweka sawa mzigo wake wa jezi na kuhakikisha kwamba anaendelea kutoa huduma wa kuuza jezi hizo hizo za Simba Sports. Baby Meli, tuko live.
Yes. Yeah, tuko live nje ya Benjamin Mkapa. Mambo ni mazuri.
Umeamkaje kwanza?
Nimeamka salama, namshukuru Mwenyezi Mungu. Maandalizi madogo madogo tunaanza kuelekea katika mechi yetu ya leo jioni. Unaona sasa hivi ni saa 6, lakini kidogo hali ya hewa inaridhisha. Mwitikio kidogo kumechangamka changamka kiaina. Kwa nafikiri mpaka kwenye bai saa 7, 8, 9 mpaka saa 10 nitakuwa tushajaa, tushakuwa wengi.
Mara nyingi hali ya hewa ikiwa hivi watu husema kwamba ni hali ya hewa ya Simba. Kipi kinaashiria kwenye mchezo wa leo na hali ya hewa ikiwa hivi, viji manyunyu vya hapa na pale, wingu?
Mimi nafikiri hamna kiashiria chochote. Hii ni hali ya hewa tu kama hali ya hewa. Lakini Simba anajitegemea yeye kwa mchezo wake kama yeye. Haihusiani vyovyote na hali ya hewa. Hii ni hali ya hewa ya hali ya hewa, lakini Simba ana mechi yake leo. Lakini tumeamka hali ya hewa ndio iko hivi.
Unautazama vipi mchezo wa leo? Simba Sports anahitaji hatua ya robo finali, aliyakuwa Jwaneng Galaxy yeye kabakiza matumaini ya kuomba aidha Wydad kule apoteze kwa ASEC.
Nafikiri advantage kwa Simba ni kubwa kwa sababu anahitaji goli moja tu na kuweza kufuzu katika hatua robo finali. Na hakuna asojua robo finali kwetu sisi ni muendelezo tu, sio kama ni kitu kigeni. Lakini hatutohitaji tena kwamba leo hii tuishie makundi. Mechi ya mwisho ya kuamua, mechi kubwa, mechi ngumu, mechi yenye attention nyingi. Kwa hiyo naamini advantage kubwa ya kuwa nyumbani itatubeba na performance yetu kwa wachezaji. Nafikiri ndio itatupa morale ya kwenda kutuvusha sisi.
Ninyi wachezaji nambari 12, semaji ameshamaliza kufanya kazi yake na anataraji kuona kwa namna ambavyo ameifanya kazi, basi mwitikio unakuwa ni mkubwa. Tegemee chochote, labda full house ikatokea ndani, licha kuwa mpaka hivi sasa sold out ni chache, si kawaida wana Simba.
Tutegemee mwitikio wa mahudhurio mazuri uwanjani kwa sababu mpaka sasa hivi hali sio mbaya sana. Nafikiri yote ni kutokana na vipindi vya kazi, labda mazingira ya watu kazi, wengine kuwa na harakati zao na hivi na vile. Lakini bado naona morali sio ndogo, morali ni kubwa. Kwa kiasi chake tutakuwa kidogo tumevuka hata kwenye ile hatua ambayo tulitarajia pengine asilimia 30, 40, 50. Lakini kwa full house sijajua mpaka jioni itakuwaje. Lakini mwitikio ni mkubwa na si kama mashabiki mchezaji ndani ya 12 hata tukiwa hao tutakaofika leo. Morali yetu kwenda kuisupport team, nafikiri hatutoiangusha. Tutakuwa bega kwa bega, tutatoa support dakika ya kwanza mpaka 90 ili na wenyewe waone kwamba tunajitoa kwa ajili yao na wenyewe wapambane wapate matokeo.
Ulishawahi kufikiria kwamba Simba na Yanga kushiriki hatua kubwa za kimichuano hususan klabu bingwa barani Afrika?
Yeah, ni vitu ambavyo ni matarajio kwetu sisi kama Watanzania na inaleta historia nzuri kwenye soka kwa sababu mnapoingia vilabu viwili kwenye quarter final, nafikiri kwa upande mmoja au mwingine katika nafasi zetu za rank za FIFA zinazidi kupanda juu zaidi. Kwa hiyo hii ni nzuri kwetu na tusiishie tu hapa, tuende mbele zaidi. Na vitu tukifika mbali tunaandika historia nyingine sisi kama Tanzania. Timu vilabu viwili vyote vimefuzu. Ukiangalia timu kubwa leo hii kama Wydad anaenda kuanguka, anaishia hatua makundi. Lakini timu zingine nyingi tu, timu kubwa yenyewe kama Al Ahly inasuasua, yani inapata matokeo lakini kwa taabu sana kidogo. Kwa hiyo nafikiri inatupa nguvu hata sisi kama Tanzania kujiona kwamba mpira sasa hivi hapa nyumbani kwetu kidogo umepanda.
Na huu ndo wakati wetu sasa wa kuonyesha wao wakiwa wanalegalega.
Ya, huu ni wakati wetu wa kuonyesha wao wakilegalega, lakini pia wakati huu tuutumie vizuri, tutengeneze nafasi vizuri, tuende kwenye level ambazo zinapendeza.
Lipo nalo la kuambia mashabiki ambao bado wapo nyumbani lakini tayari washakata tiketi za kuja kushuhudia mchezo wa leo, lakini kwa wale ambao wapo maeneo ya mbali au nje ya jiji la Dar es Salaam.
Mashabiki mimi ninachowaambia wasogee waje Benjamin Mkapa, tukaipe support timu yetu. Muda bado, sasa hivi ni saa 6. Nafikiri mpaka kwenye mida ya saa 1 watu watakuwa washajitokeza, wengine washamaliza kazi zao. Kwa hiyo tutakuwa wengi, tutajoin kwa pamoja.
Tuko live Baby Mary.
Yeah, tuko live.
Shukrani.